Mimi ni Kenan Paul Luhinga, kasisi wa mtaa huu wa Kristo Mfalme Madaba. Kwa sasa tuna ukarabati wa kanisa hili hapa mjini Muheza. Lilianzia pale soko, pale stendi ya mabasi yanayoenda Bombani tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 1942. Mwaka 1972 kanisa hilo likahamia hapa, na mwaka 73 likafunguliwa rasmi kanisa hapa Madaba, likafunguliwa na askofu mkuu wa kwanza wa kanisa Anglikana Tanzania, Askofu John Sepeku. Wakati huo kasisi wake wa kwanza akiwa ni Dr. Bartlett, ndiye mwanzilishi wa kanisa hili. Namshukuru Mungu, baada ya ujenzi wa kanisa alilojenga Dr. Bartlett na mkewe, tumeona tufanye ukarabati huo. Ulianza kufanywa ukarabati, tukaona kanisa liko chini, tukaliongeza kwa kwenda juu. Kwa kuwa sasa tuna ukarabati huo wa kuliongeza, tumefanikiwa kulipiga bati na kupaua na kwenda juu la kanisa, lakini tunafanya bundling sasa kwa ajili ya kuweka gypsum. Ni kazi kubwa inayohitaji nguvu ya Mungu. Tunawashukuru sana Wakristo wa Madaba walioko nje na ndani, ambao ni Wakristo wetu wenzetu, wengine sio wa kanisa letu, hata wa makanisa mengine. Tunawashukuru sana kwa kuunga mkono kanisa hili. Sasa tunapoendelea, tunahitaji kuungwa mkono ili kazi hii imalizike. Tunawaalika wenzetu waliopata huduma hapa miaka ya nyuma. Inawezekana umesoma Sunday school hapa, umebatizwa hapa, umepata kipaimara hapa, umeozwa ndoa hapa. Inawezekana yamkini hata ndugu zako wengine umewazika mahali hapa kanisani. Inawezekana hukuwazika hapa hata, lakini safari yao ya mwisho ilianzia hapa kwenda huko Malaloni ulikozika kijijini kwenu. Tunakualika mtu wa Muheza ulioko mbali, ulioko karibu, ulioko nje ya Muheza. Tujue kanisa hili liko hapa mjini, ndio kanisa kubwa la mji wa Muheza. Tukiliboresha, lakini tutamuinua Mungu. Wewe ambaye utaguswa, inawezekana humu Anglikana, lakini unaguswa na kazi hii, tunakualika kutusaidia kwa kutuunga mkono. Na akaunti yetu utaiona ikitembea hapo benki ya NMB. Karibu sana sana sana, ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu mahali hapa na Mungu atukuzwe. Tunakushukuru wewe utakayekuwa umepata wito wa kutusaidia na kutuunga mkono katika jambo hili. Kwa kazi hiyo inayoendelea mahali hapa na kazi kubwa iliyofanywa na wenzetu walipolileta kanisa hapa mjini tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 1942. Tumeona kazi hiyo tuikumbuke, na pamoja na kazi hiyo iliyofanywa na Bartlett na mkewe mahali hapa, tukikumbuka miaka 82 ya kuanza kanisa hapa na miaka 50 ya kujengwa kanisa hili. Tarehe 14 mwezi wa 4 tunawaalika watakaopata nafasi kuja kuungana nasi tarehe hiyo. Karibuni sana. Tutakuwa na ibada kubwa ya kumshukuru Mungu kwa miaka 82 ya kuwepo kanisa hapa mjini na miaka 50 ya kujengwa kanisa hili la Kristo Mfalme Madaba. Akubariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Kwamba ujenzi huu bado unaendelea. Wale wote ambao walisali katika kanisa hili, wale wote ambao walifanya kazi teule, aidha kwa kusoma pale chuo cha uuguzi teule au walifanya kazi pale teule, manake teule na kanisa huwezi ukatenganisha. Tuna ukarabati huu mkubwa wa kanisa, tunakwenda kwenye hatua ya mwisho kwamba yoyote atakayechangia naye anapata baraka. Tusipate baraka sisi tu wa Muheza hapa, kwamba tunaweza tukaifanya kazi ikachukua miaka mingi na tukaimaliza, lakini vizuri vile wenzetu pia ambao wako nje ya Muheza wakapata baraka hizo kwa kuchangia ujenzi wa kanisa. Hii ni alama kubwa utaiweka hapa duniani kiasi kwamba siku Mungu atakapowaita basi itakuwa ni kumbusho mzuri katika maisha yao.
Kwa hiyo nawaomba waumini, wadau mbalimbali, watu mbalimbali wa Muheza wanaoishi maeneo mbalimbali nchini na hata nje ya nchi watakaonisikia, tunaomba mtuunge mkono katika kazi hii ya kulijenga hili hekalu la Bwana liwe sehemu nzuri ya kuabudia, na kila anayeingia mahali hapa kwa ajili ya kufanya ibada ajisikie huru kwa ajili ya kuweza kufanya ibada zake. Kwa hiyo ninatoa wito kwa waumini wote wa madhehebu mbalimbali, wa dini mbalimbali, Yoyote atakayewiwa katika kutusaidia, basi tunamkaribisha.
Tuliweza kujichangisha kwa kufanya harambee na vitu vingine kwa ajili ya kukarabati kanisa letu. Kanisa lilikuwa fupi, ilibidi libomolewe, liongezwe kozi fulani, na mpaka sasa hivi bado tunaendelea na ukarabati. Kwa hiyo tunawaomba waumini wenzetu wengine wanaotoka hata Muheza hii hii mkoani Tanga, ambao wako maeneo mengine, tunawaomba na mwingine yoyote ambaye anaweza akaguswa kwa ajili ya ukarabati wa kanisa hili, tunaomba kwa namna yoyote ile aweze kusaidia kuchangia kwa hali na mali.
Muumini mwingine yoyote ambaye anaweza akatusapoti, basi atusapoti tuweze kuendelea na ujenzi wa kanisa, kwa sababu bidhaa zimepanda na sasa hivi kanisa inaenda mdogo mdogo.
Kwa sasa tuna ujenzi wa kanisa letu na tuko kwenye hatua ya kupiga ceiling board, lakini hatujakamilisha.